Nyimbo zetu. Nyimbo zetu. Yes, ni nyimbo zetu. Karibu katika kipindi cha Nyimbo Zetu. Hapa utakutana na waimbaji mbalimbali, walimu wa nyimbo na wanamuziki wakielezea mambo mbalimbali yahusuyo muziki wa Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania.
Kuna vijito vya maji ya uzima.
Usikose kufuatilia kipindi hiki, ni hapa Inland Online TV pekee. Kumbuka kusubscribe channel ya Inland Online TV kwa kuandika Inland Media TZ ili uwe wa kwanza kuburudika na vipindi bora.
Vijito vya maji karama yake Mungu leo hii, ya kwamba yeye ni nani aongeaye na wewe leo hii.
Karibisha kutazama Inland Online Television.
Naam, karibu mtazamaji wa Inland Online TV katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha Nyimbo Zetu. Hiki ni kipindi ambacho kinakuletea mambo mbalimbali na kuhusiana na masuala ya uimbaji kwa ujumla. Unapata kutazama ama kusikia mahojiano mbalimbali kutoka kwa waimbaji binafsi, vikundi mbalimbali, kadhalika na watayarishaji muziki. Tunapata nafasi pia kuzungumza nao, lengo tu ni kuweza kufahamu mambo mbalimbali ya kuhusu muziki wa Injili. Basi karibu sana. Mimi ni Samwel Chemu ama Uncle Sam, na kama ilivyo kawaida basi tutakwenda kufahamu kwamba leo tuko na nani hapa katika kipindi cha Nyimbo Zetu. Kipindi hiki pia huwa tunazungumza na waimbaji mbalimbali wa vikundi, na maanisha bendi, kwaya, kadhalika na waimbaji binafsi, bila kusahau watayarishaji wa muziki. Na kwa siku ya leo turudi nyuma kidogo, bila shaka unakumbuka vizuri sana, unamkumbuka vizuri mwimbaji wa nyimbo za Injili akijulikana kama Daudi Petro. Yes, ili jina sio geni sana masikioni mwako. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Habari za siku?
Mungu mwema njema, tunamshukuru Mungu.
Ndio. Nimefurahi sana kukuona kwa mara nyingine tena.
Na mimi nimefurahi sana kunialika kwenye hiki kipindi.
Ndio, karibu sana.
Nashukuru.
Yes, mtazamaji, nimemtambulisha kwamba leo tumerudi nyuma kidogo, tutakuwa na mwimbaji Daudi Petro. Labda kwa msikilizaji ama mtazamaji ambaye anatutazama kwa sasa, ili aweze kufahamu Daudi Petro ni nani hasa na alitokea wapi?
Ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji, mimi nipo katika mziki kwa muda mrefu na ningependa kusema ya kwamba unajua, nadhani wanamziki huzaliwa.
Ndio. Ndio.
Sio rahisi. Unajua, unapozaliwa kama mwanamuziki, maana yake Mungu anakupa kipawa. Na wanamuziki wengi hapa Tanzania ama Afrika ama duniani ni wale ambao wamezaliwa kama wanamuziki, kipawa kile wanapewa.
Ndio.
Mimi tangu nilipozaliwa nilikuwa nikaanza kufundishwa maadili ya kiroho ya Kikristo.
Ndio.
Bahati nzuri sana nilizaliwa katika familia ambayo ni ya wachamungu na walikuwa waimbaji pia katika kanisa.
Ndio.
Kwa hivyo tangu nilipoanza kwenda Sunday school, kwa hivyo kile kipawa kilianza kuinuka kidogo kidogo. Kwa hivyo Sunday school tulifundishwa kuimba, lakini nilipokuja kuwa kujitambua, baadaye nilianza sasa kuhusika katika uimbaji wa kwaya.
Ndio.
Ndio.
Ukizungumzia sasa wakati huo umeanzia kule Sunday School, ilikuwa ni mwaka gani?
Hiyo ni miaka ya zamani, miaka ya 70 na kitu.
Miaka 70 na kitu.
Najua pia ni mimi ni mtu wa siku nyingi.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni miaka ya 70 na kitu, na baada ya miaka hiyo 70 na kitu ya utoto, sasa katika ujana pale ndipo sasa nilianza kwaya, nilijiunga na kwaya na nikiwa Mwanza miaka ya 80 kama na 5, 84 85 nilianza kuimba na Makongoro kwaya.
Ndio. Ndio.
Nikafanya nao, baadaye nikatoka mjini Mwanza nikaenda kidogo nje ya mji. Niliporudi nikaona kama ninafurahishwa zaidi na Mwanza Town Choir.
Ndio.
Kwa hivyo nikawa nimeshawishika, nikaanza kuimba na Mwanza Town Choir tangu mwaka 90. Kwa hivyo niliimba nao mwaka 90, niliendelea mpaka mwaka 93. Baadaye tena nikatoka nje ya Mwanza. Kwa hivyo nilipotoka nje ya Mwanza tayari kulikuwa kumeinuka tena kipawa kingine. Miaka hiyo sasa waimbaji wa binafsi wakina Munishi na wengine mbalimbali, wakina Mwakitalu, wale wanaowafahamu walianza kuchipuka.
Ndio alianza kuchipuka sasa.
Kwa hivyo nikajaribu sasa na mimi kuona kama nadhani naweza. Kwa hivyo nikaanza utunzi wa nyimbo za binafsi.
Okay.
Ndio mziki wangu ulikuwa hapo.
Sawa. Na mtazamaji ambaye anatutazama kwa sasa, bila shaka utakuwa unakumbuka wimbo wa Kumbuka Sodoma na Gomora, miaka hiyo. Mimi nakumbuka kwa mwaka 97, 96. Sasa kwa vijana ambao wa mwaka 2000 nadhani mtakuwa hamna kumbukumbu vizuri.
Tunakumbuka Sodoma na Gomora, labda mtazamaji apate kionjo kidogo ili athibitishe kweli huyu ni mwenyewe Daudi Petro.
Sawa basi. Dunia e dunia, dunia e mama, dunia e dunia, dunia e baba, kumbuka Sodoma na Gomora, wote walikufa. Kumbuka Sodoma na Gomora, wote walikufa. Dunia, mama, dunia e dunia, dunia e mama, kumbuka Sodoma na Gomora, wote walikufa. Kumbuka Sodoma na Gomora, wote walikufa. Dunia e dunia, dunia e mama, dunia e dunia, dunia e baba, kumbuka Sodoma na Gomora, wote walikufa. Kumbuka Sodoma na Gomora, wote walikufa. Jamani, dunia e dunia, dunia e mama, dunia e dunia, dunia e mama, kumbuka Sodoma na Gomora, wote walikufa.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Hongera sana. Na wimbo huo ulibamba sana, na wakati huo sasa ilikuwa ni kaseti.
Asante sana.
Watu walikuwa wanatumia kaseti na wengi walibarikiwa. Na wazo la kutunga wimbo huo wakati huo ilikuwaje kwaje? Kitu gani hasa ulikiona ukasema kwamba hapa ngoja niingie hapa hapa?
Unajua tunaongozwa na maandiko, mafundisho ya neno la Mungu yanatuongoza pia katika kutengeneza nyimbo, lakini mazingira ya jamii tunayoishi na yale yaliyotokea zamani tunajaribu kuyawianisha ili kuweza kutengeneza ujumbe kwa dunia, pengine wanaweza wakamfahamu Mungu na kumwelewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo vitu kama hivyo vilijaribu kuniongoza kuweza kutengeneza chorus kama hiyo. Ndio.
Sawa sawa. Na kuna mwanamama pia ulimshirikisha pia kwenye huo wimbo.
Ndio,
Ni nani huyo?
ni mke wangu anaitwa Neema.
Oh, sawa kabisa.
Naam.
Sawa, turudi sasa kwenye upande wa kuangalia muziki wakati huo, miaka hiyo na kwa sasa hivi, mabadiliko yakoje hasa hasa katika upande wa utayarishaji, lakini pia hata masuala pia ya uimbaji kiujumla. Unaona kuna utofauti gani toka miaka hiyo na kwa sasa hivi?
Tofauti ni kubwa ukilinganisha na zamani na sasa.
Ndio.
Wakati ule kwanza kidogo kulikuwa na ugumu mkubwa sana kwa wanamuziki kupenya. Mimi nakumbuka wakati naanza hiyo kazi nilijaribu sana, nikajaribu kuwasiliana na watu mbalimbali angalau niweze kufikia kiwango hata cha kurekodi tu, kwa sababu unakumbuka miaka hiyo ya 90 hatukuwa na studio hapa za kurekodi.
Ndio.
Tulikuwa na Inland Studio zamani miaka ya 70 na kitu, baadaye ikasimama, lakini tunamshukuru Mungu kwamba imeinuka tena.
Ndio.
Kwa hivyo sasa tulikuwa tunang'ang'ana kwenda kufanya recording zetu kule Nairobi. Kwa hivyo nilijaribu kufanya mawasiliano na watu wa Nairobi, lakini kama tunavyosema haikuwa rahisi. Hata kuna watu wengine walichukua pesa lakini hawakuletea majibu sahihi.
Oh.
Lakini baadaye nikapata mtu akaweza kunisaidia. Lakini kwa ujumla ni kwamba zamani katika music ilikuwa ni kazi ngumu sana kuweza kupenya.
Ndio.
Lakini nilipata watu wa kushirikiana nao kama wakina Ibrahim Humba, kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Timothy Mwinamila, walikuwepo wengine wengine wachache hivi ambao tuliweza kusaidiana tukaenda hatua moja na maproducer ambao walipatikana kule Nairobi, Kenya. Kwa hivyo tukapata msaada kama huo.
Ndio.
Na kwa sasa nikiona kwa sasa kidogo mambo yamekuwa rahisi kidogo, studios zimekuwa nyingi, maproducer wamekuwa wengi, vyombo vimekuwa vingi vya kutumia, wachezaji wa vyombo wapo wa kutosha.
Eh. Ndio.
Nadhani sasa kwa wanamuziki ambao wana mahitaji ya kufanya kazi kwa sasa, labda washinde wenyewe tu. Naam.
Sawa. Kwa wakati huo jijini Nairobi, wakati huo watayarishaji walikuwa kulikuwa kuna ongezeko la watayarishaji muziki tofauti na hapa Tanzania, maana wakati huo wengi sana walikuwa wanakimbilia Nairobi kwamba nataka kurekodi itakwenda Nairobi. Ilikuwaje?
Maproducer Nairobi walikuwepo wa kutosha, walikuwepo wa kutosha sana kwa ujumla. Kama mtu ana kipawa, ilikuwa ni rahisi sana kwa kupata producer Nairobi. Kwa hivyo hata sisi ndio maana tuliweza kupata maproducer. Mimi nilipata bwana mmoja anaitwa Kasanga, huyo alijaribu kutusaidia. Kulikuwepo na wengine wengi wengi maproducer, wanamuziki wengi kutoka huku kwetu walienda walifanikiwa kupata maproducer kama hao. Kwa hivyo maproducer na studios zilikuwa za kutosha kabisa. Kwa hivyo Nairobi shida ilikuwa ndogo.
Okay.
Ndio.
Sawa, kwa maana hiyo ulipata nafasi nzuri sana kufanya kazi na Ibra Ngumba kwa miaka mingi wakati huo.
Ndio.
Sawa, tuangalie kwenye mafanikio. Sodoma na Gomora ilikutambulisha sana, na pia mtazamaji akiingia hata mtandaoni kule YouTube anaona kuna maeneo mengine ulikuwa kwenye mikutano mbalimbali na vitu kama hivyo. Bila shaka kuna mafanikio kadha wa kadha wakati huo ambayo yalipatikana kupitia albamu hiyo.
Ni kweli mafanikio yalikuwepo mengi ya kutosha, kwa sababu mpaka sasa bado ninaamini katika maisha yangu ninayoishi haya ya kula na kunywa na kufanya huduma mbalimbali ni kwa sababu niliimba.
Ndio.
Kwa hivyo ningependa kuwatia moyo watu ambao wanafanya huduma za uimbaji waendelee kung'ang'ana sana na kutia bidii kubwa, kwa sababu nakumbuka mimi kipindi kile nilitia bidii kubwa sana.
Ndio.
Kila ninapoenda kazini nilikuwa na gitaa langu siachi. Wakati ule tunatumia radio cassette. Kwa hivyo usiku nikilala lazima niwe radio cassette iwe karibu, ili nikipata wimbo tu usiku ninachukua radio cassette na mia hapo kidogo na rekodi, alafu kesho yake naifanyia kazi.
Ndio.
Kwa hivyo kwa ujumla ni kwamba nilipata mafanikio makubwa kwa sababu tu niliuza kaseti nyingi. Kwa mfano kama wimbo wa Sodoma na Gomora ulienda Kongo, ulienda Uganda, ulienda Rwanda, East Africa and the Central, huo wimbo ulitembea sana.
Ndio.
Bahati mbaya tu kipindi kile hatukuwa na maslahi ya kutosha na piracy ilikuwa ni kubwa sana, urudufishaji ambao sio rasmi.
Ndio.
Kwa hivyo lakini tulivumilia kwa sababu pia tulikuwa tukieneza neno la Mungu. Tunashukuru kwa ajili ya jinsi ambavyo Mungu alitusaidia.
Amina sana. Na wakati huo pia wasambazaji wako walikuwa ni yule yule Kasanga ama kuna watu wengine ambao walikuwa wanahusika kwenye hiyo nafasi?
Kasanga alisambaza Nairobi kwa sababu alikuwa na maduka Mombasa na sehemu zingine mbalimbali. Kwa hivyo kwa Nairobi yeye alisambaza sana. Na mara nyingi tulipokuwa tukienda Nairobi kufanya production kwenye TV kama za KBC, walidhani sisi kama ni Wakenya kwa sababu tulikuwa tukionekana sana.
Ndio.
Ukipita supermarket wataona kama huyu ni Mkenya mwenzao, lakini tulikuwa Tanzania. Hapa Tanzania wale ambao waliofanya usambazaji ni wale ambao walikuwa wanafanya piracy.
Ndio.
Kulikuwa Dar es Salaam, kulikuwa na Wahindi walikuwa wanaitwa Mamu na wengine walikuwa wanafanya, inawezekana ndio huyo.
Au ndio Wananchi Stores? Okay.
Maana kuna wakati nilifuatilia hiyo kaseti wakifanya piracy, nilikuta Wahindi wanauza, lakini kwa sababu sheria zetu zilikuwa legelege kidogo, ilikuwa ngumu kuweza hata kuwasua au kufanya kitu chochote.
Ndio.
Lakini hapa Tanzania nilifanya mimi mwenyewe. Usambazaji nilifanya mimi mwenyewe, na bahati nzuri kwenye kanisa la AIC nikawa nimepata kibali karibu maaskofu wote, mikutano mikubwa mikubwa niliweza kuhudumia. Kwa hivyo hii ilikuwa ni fursa pengine ya kuweza kusambaza hizo nyimbo, ndio maana watu wengi waliweza kuzisikiliza.
Okay. Sawa kabisa. Baada ya Sodoma na Gomora kuna matoleo mengine unao kumbuka ndugu umeanguka.
Ndio.
Nakumbuka vizuri wimbo huo.
Of course Sodoma na Gomora ni tape yangu, ilikuwa ni tape wakati tunaziita tape au albamu, ilikuwa ni albamu yangu ya pili.
Ndio. Ah, okay.
Lakini ya kwanza ilikuwa Unao Muda, kama unaosema ingawa ndugu umeanguka, unao muda wa kusimama.
Unao Muda ilikuwa ya kwanza. Ehe. Wakusima.
Hiyo ilikuwa ni awamu ya kwanza, lakini baada ya Sodoma na Gomora ya pili, ya tatu nilikuja kutengeneza tena album nyingine inaitwa Wakati wa Neema.
Ndio.
Baadaye ilifuatiwa na nyingine inaitwa ya Hymns. Nadhani Inland Studio wanapiga piga sana hizo hymns. Nilitengeneza hizo hymns na baadaye nikatengeneza album ya tano inaitwa Unachopanda.
Ndio.
Kwa hivyo nilitengeneza nyingi nyingi.
Ile itafikia wakati wa tubu takwisha. Hiyo ilikuwa ni ngapi?
Ndio, hii ilikuwa ni ya tatu.
Ilikuwa ya tatu. Aha, okay, sawa sawa.
Ndio.
Na mtazamaji wa Inland Online TV, huyu ni Daudi Petro. Bila shaka wale vijana wa zamani kama mimi hapa tunakumbuka mbali sana miaka ya 96, 97. Wakati huo tulikuwa tunaizimba sana nyimbo hizi. Nakumbuka wazee wetu walipokuwa katika vyuo vya Biblia pale NASA, tulikuwa tunapenda sana kusikiliza nyimbo hizi hapa. Na tunaendelea na mahojiano yetu hapa. Hii ni Inland Online TV. Mimi ni Samwel Chemu na tuko na mtumishi wa Mungu Daudi Petro tukiendelea kufahamu mambo mengi kutoka kwake.
Nyimbo zetu. Nyimbo zetu. Yes, ni nyimbo zetu. Karibu katika kipindi cha Nyimbo Zetu. Hapa utakutana na waimbaji mbalimbali, walimu wa nyimbo na wanamuziki wakielezea mambo mbalimbali yahusuyo muziki wa Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania.
Kuna vijito vya maji ya uzima.
Usikose kufuatilia kipindi hiki, ni hapa Inland Online TV pekee. Kumbuka kusubscribe channel ya Inland Online TV kwa kuandika Inland Media TZ ili uwe wa kwanza kuburudika na vipindi bora.
Karama yake Mungu leo hii,
Karibisha kutazama Inland
Online Television.
ya kwamba yeye ni nani aongeaye na wewe leo hii.
Naam, kwa sasa uimbaji wa zamani na wa sasa kwa uimbaji binafsi unauonaje? Kwa sababu sasa kumekuwa kuna mabadiliko makubwa sana, tumeshuhudia pia teknolojia inazidi kubadilika. Wakati huo nyinyi mlikuwa mkitumia zile tape, zile cassette, lakini sasa hivi mambo yanabadilika sana. Unauonaje uimbaji wa sasa hivi tofauti na miaka ya nyuma?
Brother Sam, uimbaji wa sasa wameadvance sana. Mimi ninapenda kusema kwamba wameadvance sana kwa sababu nasikiliza, nasikia wana sauti nzuri. Waimbaji wengi wako wana sauti nzuri, wapigaji wa vyombo wameongezeka, wameongezeka sana.
Ndio.
Lakini sasa kama sisi tulivyofanya, lazima sasa hawa sasa waendane na wakati. Kwa mfano sasa hivi huwezi ukauza tepu, tulikuwa tunauza, wanauza CD. Sasa sisi naona hatuwezi kuuza CD, hata flash kidogo imekuwa ni shida.
Ndio.
Kwa hivyo inabidi sasa kuweka nyimbo YouTube kwenye online ili watu waweze kudownload kutoka kule.
Ndio.
Na wa sasa naona kama pia wana advantage moja kwa sababu wanaweza kurekodi wimbo moja ama mbili. Sisi ilikuwa tunatengeneza albamu ya nyimbo 12. Mimi albamu yangu ya kwanza ilitengeneza nyimbo 11, hii nyingine ikatengeneza 12, ya tatu ikatengeneza 11, ya nne, ya tano pia kama nyimbo kama 10.
Okay.
Kwa hivyo ni nyingi. Kwa hivyo nadhani wanahitaji sasa waendane na wakati.
Ndio.
Labda tu pia ningependa kusema kwamba katika kipindi kama hiki ningependa kushauri mziki wa sasa kidogo wapo, kuna kwaya ambazo na music, na group ambazo zinafanya vizuri kama Neema Gospel nimewasikiliza, arrangement ya music ni mzuri, lakini kuna baadhi yao arrangement ya music naona kama haijakaa vizuri.
Ndio.
Unaweza ukakuta wametengeneza arrangement kuna chezo solo kama tatu kwa wakati mmoja. Sasa mziki una udistract, una uharibu mziki. Wengi kidogo katika hilo, mimi ningeendelea kuomba kwamba wajaribu kubadilika ili mziki ukae katika level ambayo itakuwa kwenye standard nzuri.
Ndio, ndio.
Ndio.
Sawa, na mwisho kabisa ujumbe wako sasa kwa waimbaji kiujumla?
Brother Sam, mimi ninachojua katika uimbaji pia ni kwamba uimbaji ni maisha ya mtu.
Ndio.
Tunaposoma katika neno la Mungu, kwa mfano mwimbaji mkongwe mkubwa katika Biblia ni Daudi.
Ndio.
Lakini ukiangalia presentation ya nyimbo zake ilikuwa zinahusu maisha. Na watunzi wengi wakiwa katika maisha bora mazuri ya kiroho, hata nyimbo zitaishi.
Ndio.
Lakini nyimbo zingi nimeona nikisikia kwamba wanatunga nyimbo zinakufa haraka kwa sababu maisha ya mtunzi mwenyewe hayafanani na wimbo anaotengeneza. Kwa hivyo mimi ningependa kuomba waimbaji kidogo wajaribu sana ku relate maisha ya rohoni na kile kitu ambacho wanatengeneza.
Ndio.
Kwanza watatengeneza nyimbo zinaishi, halafu zitakuwa na nguvu na upako, kwa sababu watu hawasikii, hawahitaji kusikia bla bla, wanahitaji nyimbo zinazo touch mioyo ya watu. Na ninapotazama naona kwamba nyakati hizi za leo, pamoja na kwamba nyimbo ni nyingi zinatengenezwa na kuimbwa kwa ufundi na kupigwa muziki mizuri, lakini kidogo upako unapungua sana. Sasa hazizungumzi na mioyo ya watu. Kwa hivyo lazima wimbo uzungumze na roho ya mtu, kama ni wa kusifu, kama ni wa kuabudu, kama ni wa kufundisha, lakini uongee na roho ya mtu kiasi kwamba kama yule mtazamaji aweze kutoa machozi au abarikiwe, aguswe kutubu, matatizo yake yaishe.
Kutokana na ujumbe unakosekana.
Unajua nyimbo ni dawa, muziki ni dawa kabisa ukipangwa vizuri.
Ni kweli ya. Ndio maana wanaitwa wahubiri wa kwanza.
Ndio.
Sasa mwisho kabisa, kwa sasa una muziki ni kama vile umetulia kidogo. Kuna shughuli zote ambazo unafanya kwa sasa?
Nasikitika kidogo kwamba muziki sijaamini kama nimetulia, lakini najaribu kufanya kama Mungu akinisaidia angalau nijaribu tena kidogo.
Ndio.
Lakini vijana wa sasa wanatupeleka haraka haraka sana kiasi kwamba sidhani kama nyimbo zetu za wazee zitabamba tena, lakini nitajaribu Mungu akinisaidia.
Sawa kabisa. Mimi nikushukuru sana mtumishi wa Mungu na karibu sana tena katika kipindi cha Nyimbo Zetu.
Amina. Amina, barikiwa sana.
Na mtazamaji wa Inland Online TV, kwenye kipindi cha Nyimbo Zetu nilikuwa na mtumishi wa Mungu Daudi Petro. Bila shaka unamkumbuka kwa mengi sana, hasa kwa wale ambao miaka ya nyuma mliwahi kusikiliza kazi zake. Leo tulikuwa naye hapa tupata nafasi ya kuzungumza mengi sana kutoka kwake.
Album ambazo alizitengeneza wakati huo ni album nyingi kweli kweli. Mtazamaji, kufikia hapo basi kipindi cha nyimbo zetu kutoka hapa Inland Online TV hakina la ziada. Shukrani za dhati ziende kwa wale wote ambao wamehakikisha kipindi hiki kinakujia hapo, mtazamaji wewe ambao unatutazama. Shukrani sana kwa Peter Zefania pamoja na Bwana Omari kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakufikia kwa ubora hali ya juu kabisa. Mimi ni Samwel Chemu ama Uncle Sam, tukutane tena baadaye katika kipindi kingine cha nyimbo zetu.
Nyimbo zetu. Nyimbo zetu. Yes, ni nyimbo zetu. Karibu katika kipindi cha nyimbo zetu. Hapa utakutana na waimbaji mbalimbali, walimu wa nyimbo na wanamuziki wakielezea mambo mbalimbali yahusuyo muziki wa Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania.
Kuna vijito vya maji ya uzima.
Usikose kufuatilia kipindi hiki, ni hapa Inland Online TV pekee. Kumbuka kusubscribe channel ya Inland Online TV kwa kuandika Inland Media TZ ili uwe wa kwanza kuburudika na vipindi bora.
Karama yake leo hii
Karibisha kutazama Inland
Online
ya kwamba yeye ni
Television.